بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, na watazamaji na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, ninawakaribisha tuendelee na mfululizo wa vipindi vyetu vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tukiwa tunaangazia fani ya fiqhi katika mada za kidato cha nne. Katika kipindi kilichopita tulitazama juu ya aina za talaka na tulitazama talaka rejea. Katika kipindi hiki cha leo tutaangalia juu ya talaka isiyorejewa. Nini maana ya talaka isiyorejewa? Talaka isiyorejewa maana yake ni kuwa mtu hawezi tena kumrejea mkewe hata kama watasulihishana namna gani kabla ya eda au baada ya eda. Aina za talaka isiyorejewa ziko za aina mbili. Ya kwanza ni talaka tatu na ya pili ni talaka li'an. Nini maana ya talaka tatu? Talaka tatu hupatikana katika hali tatu tofauti. Hali ya kwanza ambayo talaka tatu zinapatikana ni pale mume atakapotamka dhamira ya kumwacha mkewe mara tatu katika kila tohara ndani ya tohara tatu za eda. Kwa mfano, katika tohara ya kwanza akatamka nimekuacha, katika tohara ya pili akatamka nimekuacha, na katika tohara ya tatu akatamka nimekuacha. Akitamka katika utaratibu huo inahesabika kwamba hizo ni talaka tatu. Na talaka aina ya pili ni kama mtu amewahi kumwacha mkewe talaka rejea mara mbili, wakarejeana tena, akimwacha basi inahesabika kwamba amemwacha kwa talaka tatu. Hiyo ni hali ya pili. Hali ya tatu, wanazuoni wengi wamekubaliana kuwa kutamka talaka tatu kwenye kikao kimoja, hiyo inahesabika kwamba ni talaka moja. Kwa hiyo lazima talaka itamkwe mara tatu katika kila tohara ndani ya tohara tatu za eda. Na vile vile kama mtu amewahi kumwacha mkewe kwa talaka ya Hasan ambayo ni talaka mbili, basi akimwacha mara ya tatu na kwa akarejeana, basi itahesabika kwamba akimwacha mara ya pili ile wakarejeana, akimwacha tena inahesabika kwamba ni talaka tatu. Sasa hebu tutazame ni ipi hukumu ya talaka tatu. Hukumu ya kwanza ni kuwa mume hawezi kumrejea mkewe katika kipindi cha eda hata kama watapatana namna gani. Jambo la pili, kwa hukumu hii inasema mke huyu aolewe na mume mwingine yeyote aliyehalalishwa kwake kisheria ya Kiislamu na kisha waachane. Hapo ndio anaweza kumrudia mke wake. Lakini endapo itatokea wakatengana na kumaliza eda, mume wa mwanzo anayo haki ya kumpeleka posa tena na hivyo kurudiana upya. Ndoa ya namna hii inajulikana kwa jina la tahlil. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya pili aya 230, na kama amempa talaka ya tatu, basi mwanaume huyo si halali kwake baada ya hapo mpaka aolewe na mume mwingine na kumrejea kwa kuoana tena, wakiona kuwa watasimamisha mipaka ya Allah. Na hii ni mipaka ya Allah anayoibainisha kwa watu wajuao. Kwa hiyo hii tayari inaonekana ni utaratibu ambao Mwenyezi Mungu amewekea sheria, amewekea na hukumu. Kwa hiyo ukikiuka, umekiuka sheria ya Mwenyezi Mungu, na hapo itakuwa umeteleza. Ndoa ya kupanga kuwa mke aolewe na mume mwingine ili aachike warudiane, ndoa hiyo inakuwa si halali na ndoa hiyo inakuwa haisihi. Kwa hiyo hakuna haja ya kufanya mchezo na mambo ya kuacha na kuoa, kwani ukishamwacha mke mara mbili, mkarudiana, mkimwacha tena mara ya tatu, mke huyo hawi halali kwako tena mpaka atakapoolewa na mume mwingine kwa wakati wao, wakaachana kwa wakati wao, sio kwa utaratibu wa kupanga.
Na hapo ndipo inaweza ukaweza kurudiana na kuishi kwa pamoja. Hebu tuangalie aina ya pili ya talaka isiyorejewa ambayo ni talaka liani. Hiyo ya kwanza tuliyoitazama ni talaka tatu. Sasa talaka liani hupatikana wakati gani? Talaka liani hupatikana kwa viapo viwili, cha mume na cha mke. Ikitokea ama mume au mke amemkamata mwenzie ugoni, lakini hapana mashahidi wanne walioshuhudia kitendo hicho ila yeye mwenyewe, basi watapaswa waape kila mmoja kwa wakati wao, kama ambavyo inaainishwa katika aya hii sura ya 24 aya ya 6 hadi ya 9. Mwenyezi Mungu anasema, na wale wanaowasingizia wake zao kuwa wamezini na hawana mashahidi ila nafsi zao, basi ushahidi wa mmoja wao utakuwa kushuhudia mara nne kwa kiapo cha Allah ya kwamba bila shaka yeye ni mmoja wanaosema kweli, na mara ya tano aape kwamba laana ya Allah iwe juu yake ikiwa ni miongoni mwa waongo. Na mke naye itamuondokea adhabu kwa kutoa shahada mara nne kwa kiapo cha Allah ya kwamba mume ni miongoni mwa waongo, na mara ya tano aape ya kwamba hasira ya Allah iwe juu yake kama mumewe yu miongoni mwa wanaosema kweli na yeye ndio muongo. Kwa hiyo hapa unatazama kwamba mwanamke ameambiwa na mume wake kwamba wewe umefanya zinaa. Ikishatamkwa hiyo, mume anatakiwa athibitishe kwa kuleta mashahidi wanne. Sasa kwa kuwa mashahidi hawapo ila ni nafsi yake mwenyewe, basi yeye ataapa kwa kiapo cha Allah, wallahi wallahi wallahi, bila shaka mimi ni miongoni mwa wanaosema kweli. Na mara ya tano atasema laana Mwenyezi Mungu iwe juu yangu ikiwa mimi ni miongoni mwa waongo. Kisha kwa upande mwingine mwanamke naye atatoa hiyo, atasema hivyo, wallahi mume wangu ni muongo huyu, ni muongo huyu. Na mara ya tano ataapa kwa kusema hasira ya Allah iwe juu yake kama mumewe yu miongoni mwa wanaosema kweli na yeye ndio muongo. Wakishatamka viapo hivi viwili, hapo ndoa itakuwa imevunjika moja kwa moja na hawawezi kurudiana mpaka mmoja aolewe, mwanamke yule aolewe na mtu mwingine, kisha itokee sababu, ndani ya sababu wakaachana, ndipo wanaweza kurudiana kwa kuwatuma posa upya. Hii ni namna ya aina za talaka katika Uislamu. Sasa hebu tutazame katika kipindi hiki pia ni zipi taratibu za kutaliki Kiislamu. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadhani wamemtaliki mke wake, kumbe kisheria bado ni mke wake, na kumbe kisheria yule bado ni mume wake. Taratibu za kutaliki za Kiislamu zikoje? Jambo la kwanza, talaka hutolewa kwa matamshi au maandishi kuwa nimekuacha, au kwa maneno mengine yenye maana hiyo. Hilo ni taratibu ya kwanza. Taratibu ya pili ni kwamba utoaji wa talaka ushuhudiwe na mashahidi wawili waadilifu, na hili naamini wengi hawalitekelezi, wanaacha, lakini hakuna mashahidi wawili waadilifu wanaolishuhudia hilo. Lakini la tatu ni kwamba talaka itolewe katika kipindi cha tahara na wasiwe wamefanya tendo la ndoa katika kipindi hicho. Kinyume chake talaka haitasihi kama katika kipindi hicho wamefanya tendo la ndoa. Nini maana yake? Maana yake hapa ni kwamba mume amekosana na mke wake, asubiri mke aingie katika siku zake, katika hedhi. Akishamaliza kipindi cha hedhi akiwa safi, asimguse, ndipo atamke kwamba nimekuacha. Akishatamka hivyo nimekuacha, hiyo itahesabika kwamba ni talaka moja. Na akisubiri tena mpaka kipindi cha pili, ameingia katika siku zake, ametoka, anatamka tena, hiyo inakuwa ni talaka ya pili na kadhalika. Lakini vile vile izingatiwe kwamba talaka haitasihi kutolewa wakati mke yupo katika hedhi. Kuna baadhi ya watu tunawashuhudia katika majumba yetu tunamoishi, mtu amekuja amechoka na anasema nimekuacha, bila kujali kwamba mke wake yuko katika hali gani. Wakati mwingine mke wake yuko katika hedhi, au pengine jana tu walikuwa wote kitandani wamelala kama wamefanya tendo la ndoa la kisheria, alafu anamwambia nimekuacha. Kisheria hujaacha, bado huyo ni mke wako. Kama kweli una nia ya kuacha, subiri mpaka aingie katika siku zake siku zake za hedhi ziishe, na baada ya hapo katika kipindi kinachofuata ambacho ndio kinaitwa tahara, basi usimguse kwa namna yoyote ile, na hapo utamke kwamba nimekuacha. Baada ya talaka kutolewa, mke atalazimika kukaa eda mle mle katika nyumba ya mumewe, wakiishi pamoja kama kawaida, isipokuwa tu watatengana kwenye malazi, kila mmoja akiwajibika kwa mwenzie kama kawaida katika kipindi chote cha eda. Katika kipindi chote cha eda atakuwa katika hali hiyo. Maana yake watapika, watakula pamoja, watafanya kila kitu pamoja, na matumizi atatoa kama kawaida, kwa kuwa bado ni mke wake, isipokuwa yuko kwenye eda. Mpaka eda ikiisha ndio itasabika kwamba ameachika, kwa sababu kipindi hicho cha ndani ya eda anaweza akageuza maneno akasema, ah, basi bwana yaishe, tunaona hakuna sababu ya hayo yote tuliokuwa tunafanya, wewe ni mke wangu kama kawaida, na akaendelea na maisha kama kawaida bila kufunga ndoa upya. Kwa hiyo hayo ndio utaratibu wa kuacha, wa talaka. Sasa hebu tuangalie nini maana ya eda. Kitazama, eda ni kipindi ambacho anasubiri mwanamke ama aliyeachwa au aliyefiwa na mume wake mpaka aweze kuruhusika kuolewa na mume mwingine. Sasa ukitazama eda iko ya aina mbili, iko ya aina mbili kuu. Ya kwanza ni eda ya kuachwa. Eda ya kuachwa yenyewe ni kipindi ambacho mwanamke aliachwa na mumewe aliyemtaliki anaweza kumrejea kwa talaka rejea. Kipindi hiki ni tohara tatu kwa mwanamke anayepata hedhi, na wale wasiopata hedhi inahesabika miezi 3 baada ya kutamkiwa talaka. Na kwa mwanamke ambaye ni mjamzito mwenye mimba anaishia pale atakapojifungua. Kwa hiyo eda ya mwanamke mjamzito inaishia pale atakapojifungua. Akishajifungua tu eda yake imekwisha. Na eda ya mfiwa ni muda wa miezi 4 na siku 10, yaani kwa lugha nyingine siku 130. Sasa pengine mtu angependa kujua ni ipi hekima ya kukaa eda. Kwanza ni kuwapa wawili muda wa kufikiri zaidi juu ya kuachana kwao kwa ile eda ya kuachana. Pili ni kuthibitisha uhalali wa mtoto aliyestahiki asiyepewa na kufanywa mtoto wa mume mwingine atakayemuoa mtalakiwa. Kwa hiyo kuna kipindi cha kusubiri ili ijulikane kwamba je, ndani ya miezi 3 hii hapa kulikuwa kuna chochote tumboni? Kama ndiyo, ni cha mume aliyetangulia. Kama hapana, akiachwa akaolewa na mume mwingine, itajulikana kwamba mtoto huyo haruhusiwi na hahusiani na mume wa mwanzo. Na kumbuka Mwenyezi Mungu amekataza na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kwamba watoto waitwe kwa majina ya baba zao. Kwa hiyo ili ujue baba yake ni upi, eda inaweza kusaidia kulijua hili. Lakini jingine katika hekima ya kukaa eda ni kuwa kama wawili hawa wataamua kurejeana kabla ya eda kuisha, watarejeana. Na kama muda wa eda utakwisha, basi maana yake ni kwamba wawili hawa wataachana kwa wema. Mwanaume anayemwacha mke ampe kitoka nyumba kama ilivyoainishwa katika sura ya 61 aya ya kwanza hadi ya 5, na vile vile katika sura ya pili aya 228 hadi 229 zinaeleza kwamba mwanamume anayemwacha mkewe ampe kitoka nyumba. Na mwanamke aliyeomba talaka anawajibika kujikomboa kwa kurudisha kwa mume mahari aliyompa. Mume akisamehe mahari hiyo, hapana lawama juu yao. Hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunaangalia juu ya talaka kabla ya tendo la jimai. Hadi kipindi hicho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.